Tupiwe kumoto wa jehanamu au swate iingie kubuzima wa milele.
Kweli ile.
Mwili utakuwa huu, mwili utabadilisha wenyewe unaufanyia kazi hapo. Mabadiliko yake ya kwanza, wakati utakapozikwa mwili utaoza. Mabadiliko ya kwanza. Mabadiliko ya pili, wakati utakapofufuka utafufuka na mwili mwingine.
Kweli.
Sema amen. Sasa huyu utakuwa wapi? Huyu wenyewe unawekea hazina kabambi, utakuwa wapi?
Hazina mbinguni.
Huyu wenyewe unawekea hazina hapa duniani, mwili utakuwa wapi? Uliza kwanza mwili wangu wewe, kesho utaoza. Gusa kwanza mwili wako, ambia utaoza wewe.
Amen.
Na ndio tunakuwa naona wale wengine beba anakuwa ya kuiba juu ya mauti. Ndiko hapa. Ah, kitambala cha kufukuza inzi ya mauti. Ah, kiasi ya nguo. Sikia ni kama unapanda sana mimi mpigie kwanza Yesu kikelele. Napenda nikwambie hivi, hazina ambayo tunashurutishwa au tunashauriwa na Bwana wetu Yesu ni kuweka hazina mbinguni. Au magharibi sasa walifika sema, au asubuhi sasa walifika. Apotre anasema kama walitoa manjanja sehemu. Sikia mpendwa, alikwambia ni kuweka hazina. Ile manjanja yenyewe uliuza inapita yenyewe ulijenga kwa nyumba yako.
Hey, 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 hey.
Haleluya! Ile inashinda yenyewe ulitosha mali kwa bibi yako.
Kweli.
Ile inashinda mali yenyewe ulisomesha mtoto wako.
Kweli.
Ile ni njanja moja. Sikia nikwambie falere yake. Falere yake. Nakumbuka dada mmoja anataka kumumwangia Yesu marashi. Yuda anasema hivi, Bwana, juu nini unaacha hii hatua mwanamke afanye hapa? Ingekuwa heri hii marashi tungelibeba sisi tuiushishe na tubebe mali tuwape na maskini. Yesu akamwangalia akasema, Yuda, Yuda. Yuda akasema, mimi hapa. Mweye mtaishi na maskini, lakini huyu mtu anafanya hivi kwa kutayarisha maiti yao.
Hey, hey.
Haleluya! Alijua, sikia nikwambie, alijua kama huyu mwanamke deja anaprepare hazina yake ya mbinguni. Mama moya alikuwa hana mtoto upande wa kwetu, alikuwa mfugaji sana, alikuwa na mbuzi nyingi sana. Ajikuta magonjwa yanaanza kuja, akaanza kuisha mbuzi yake, akaanza kuona returu. Bahati yake mbaya, akajiwekea hazina, kubeba ile franga yake ndio kutiaka mwile mfuko ya mama, ili ya kupasula hivi, ndio kuingizaka hivi, ndio kuingizaka, ndio kuingizaka. Ule mama kikafikia hata bimshinde, banataka kumbeba bende bakamkoshe maji ya kumprepare retour. Anakwambia watu hapana, anakuwa banaenga anamnyangula hapa niko nauliza, kumbe iko na bana ni hazina. Kwa ujinga anadhania hii hazina itadumu tena kwake, lakini ile hazina haikuwa tena kwake na faida, inataka kubakia hazina za watu. Prepare tu maisha ya watoto wako, lakini yako shinde kuprepare kumoto tena kwingine. Unanifuata pia? Napenda nisomeshe sana sababu nitayarishe maisha ya watoto wangu. Ni mzuri. Lakini pia sikia sababu napenda kwanza na mimi nitayarishe maisha yangu nikaingie mbinguni.
Amen.
Ile kwake inatangazwa kwa watu.
Kweli ile.
Napenda nisome sana sababu ya kutayarisha maisha yangu. Mtu anaingia kwa masomo japo ni mzee. Ewa ni mambo ya kiroho. Ukaanza kusikia mwili mwanawasha, ujue kama niko natia ni damu. Niko natia naona saa inaenda.